Mithaqa, alifanya agano Mwenyezi Mungu. Agano hilo na nani? Bani Israil, na wana wa Israil. Agano hilo ni lipi? Tafsiri Jalalain yakwambia bima yudhkaru ba'd, hilo ambalo litatajwa baadaye hapo. Waba'athna minhum, waba'athna yani fihi iltifat anil ghaiba, yani akamna, hapo kuna iltifat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kuwa hakika Mwenyezi Mungu amefanya agano, alifanya agano na Bani Israil. Hiyo ni ghaib, dhamiri ya ghaib, kisha ikafanyika iltifat ikaya dhamiri ya mutakallim kuwa waba'athna nahnu. Mwanzo alikuwa ni huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya agano, kisha waba'athna na tukaweka, mafahamu sio? Imebadilika kwenye huwa Allah ikaya kwenye nahnu, na ni hoyo hoyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana akamna, ba'athna akamna minhum 12 naqiban min kulli sabtin naqib, kwa kila kabila au ukoo tukaweka msimamizi au mkuu, kiongozi wao ambaye atasimamia bilwafai bil ahd, ambaye atasimamia kutekeleza ile ahadi, lile agano. Waqala Allahu, na akanena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Jalalain akwambia lahum, kuambia hao Bani Israili, inni ma'akum bil auni wan nusra, inni ma'akum, mimi niko pamoja na nyinyi, bil auni, kwa usaidizi, wa nusra, na kuwanusuru. La in akamtumus salata, lamu qasam, na in imekuja in shart, kwa hiyo imekusanyika lamu qasam na in ya shart. Kwa hivyo hakika hakika mkisimamisha swala, wa ataitumuz zakata, na mkatoa zaka, wa amantum birusuli, na mukaamini mitume yangu, wa azartumuhum, Jalalain nakwambia nasartumuhum, yani mkawanusuru hao mitume, wa aqradtumullaha qardan hasanan, na mkamkopesha Mwenyezi Mungu mkopo mzuri, bil infaqi fi sabilihi, yani mkatoa mali yenu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ukaffiranna ankum sayiatikum, hakika jawabu sasa hilo jawabu ya lamu qasam na ile sharti, jawabu sharti la ukaffiranna ankum sayiatikum, hakika nitawasamehe, nitawafutia maovu yenu. Wala udkhilannakum, na nitawaingiza jannati, katika mabustani, tajri min tahti al-anhar, yanayopita chini yake mito, ambayo ndio hiyo pepo. Faman kafara ba'da dhalika, na mwenye faman, basi na mwenye kukufuru, baada dhalika, baada ya hayo, yani baada ya hayo mithaka tuliowekeana, baada ya hiyo ahadi tuliowekeana, faqad dhalla, basi amepotea, basi hakika amepotea, sawaa sabil, njia iliyo sawa, yani ametoka kwenye njia iliyo sawa. Akhta tariq alhaq, amepotea, amekosea ile njia ya haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona kwenye aya hii ya 12, ukiangalia aya za nyuma sasa, utaka kuangalia ule mtiririko wa aya namna zilivyoshuka, ni kwa aya za nyuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alituhimiza kuwa ile ahadi tuliyokiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tuitimize, kianza toka aya ya 7. Kisha baadaye akatuamrisha wa amarana bilqiyami bilhaq, na akatuamrisha kusimama na haki, wa shahadatu bil adli, na kufanya ushahidi wa uadilifu. Kisha akatutaia neema alizotupa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia neema tofauti tofauti, ni lazima tuzihifadhi na tuzifanyie kazi. Kisha baada ya hapo sasa, kwenye aya hii ya 12 Mwenyezi Mungu atuonesha mifano ya waliopita kabla yetu, ambao ndio hao Banu Israil, wana wa Israil. Mwenyezi Mungu aliwekeana ahadi na wao, wakakubali kutukua ahadi hiyo, kisha baadaye wakaenda kinyume na ahadi na ikawa ni watu wa kupata adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israil, Mwenyezi Mungu amefanya agano na Bani Israil. Bani Israil kama tulivyoeleza kwenye darasa za nyuma, Banu Israil ni wana wa Israili. Israili ni nani? Israili ni Nabii Allah Yaqub alayhi salam. Nabii Allah Yaqub alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimbarikia vijana 12. Kati ya vijana 12 kila kijana akazaa vijana. Kwa sababu Banu Israili ikawa ina makabila 12 ambao ndo hao vijana wa Nabii Allah Yaqub. Na Nabii Allah Yaqub lakabu yake huitwa Israil, ndio huitwa Bani Israil, vijana wa Israil. Waba'athna minhum, na tukatumiliza na tukawaweka katika wao 12 naqiba, wasimamizi wakuu 12. Yani kwa kila kabila lina msimamizi wake, na wakapewa majukumu ya kufanya kama ilivyokuwa kwenye tafsiri ya Ibn Kathir, ni kuwa majukumu yenyewe ni kuwa Nabii Allah Musa alayhi salam aliwatuma kwenda Baitul Maqdis wapambane na Jabbarina, yani majabari wa kule Baitul Maqdis, wapambane na wao, kisha warudi wampe habari Nabii Allah Musa alayhi salam. Na kazi nyingine waliopewa ya pili ni kazi ya kusimamia wale watu wao, watu wa 12, kila mtu asimamie watu wake, lakini wakazivunja hizi ahadi. Riwaya ya kwanza ni kwa ile wametuma Baitul Maqdis. Walipoenda kule Baitul Maqdis, walipopata zile habari za wale jabbarina waliokule, waliporudi kwa Nabii Allah Musa alayhi salam kumpa zile habari, Nabii Allah Musa akamwambia sasa imefika wakati wa kwenda kupambana nao. Wote wakamruka, au watu 12, 10 wakamruka kwamba idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe na Mola wako kapambane, sisi tuate hapa hapa, hakika sisi tutabaki hapa hapa tuketi tu, kapambane wewe na Mola wako, nenda kapambane nao hao majabarini. Isipokuwa wawili walimuunga Nabii Allah Musa alayhi salam. Ndio katika sura hii hii baadaye zitakuja aya kumalizia hii habari ya kisa ambayo kimeanza kwenye aya hii ya 12. Ikifika aya ya 23 utaona wametajwa qala rajulani min alladhina yakhafuna, wakanena watu wawili miongoni mwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wawili hao kwenye aya 23 wametoka wapi? Wametoka hapa kwenye 12. Hao watu 12 ambao wametajwa kwenye aya hii ya 12. Inshallah tukifika aya ya 23 tutawaelezea kwa urefu na kumalizia hii habari yao. Kwa hivyo hao walimwambia Nabii Allah Musa, nenda wewe na Mola wako mkapambane, hata sisi hapa hatuko tayari kupambana na majabara. Tofauti na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilipofika kwenye vita za Badri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka ushauri kwa maswahaba. Manake namna walivyotoka Madina sivyo walivyoipanga na mambo yalivyokuwa pale kwenye Badri. Wao wametoka Madina waenda kuvamia msafara wa nani? Wa Abu Sufiani, ambao umekusanya mali mingi ya Makuraishi. Kwa hivyo hawakutukua silaha za kutosha, hawakutukua nguo za zita za kutosha, hawakujipanga kuwa ni zita zikubwa ambazo wanaenda kupambana nazo. Wao wamepanga kuenda kuvamia wafanyabiashara watukue mali yao, na mali haya ilikuwa ni haki yao, kwa sababu walipotoka Maka kwenda Madina waliata mali yao mingi pale Maka, wakasafiri wakagura bila kutukua mali. Sasa mali yale Waislamu walioyawata pale Maka, Abu Sufiani na wakubwa wengine wa Makuraish wakayatukua kwenda kufanya biashara Sham. Sasa warudi na faida kwenda kugawanya Maka. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata habari, wakatoka Muhajirin kwenda kutukua mali yao kwa Abu Sufyan, na Answari wakafuata kwa nia ya kuwasaidia ndugu zao Muhajirin. Sasa alipofika hapo Badri, sehemu inaitwa Badri, ikawasubiri msafara Abu Sufyani. Abu Sufyani akapata habari, akagundua, akaona kinyesi cha ngamia kina tende za Madina, akajua hawa ni watu wa Madina wamekuja pande hizi wataka kutuvamia. Haraka akapeka habari Madina, Maka. Maka wakaya Makureishi 1000, mushrikuna 1000 wakaya, na huku Mtume uko na watu 300. Sasa Mtume akauliza maswahaba, je, tufanye vipi? Turudi Madina? Mambo yamebadilika. Muhajirina, Saidina Umar, Saidina Abubakar wakasimama na kunena kuwa la, tubakie tupambane nao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa bado kariri, ashiru alayya ayuha nnas, nipeni ushauri enyi watu, tufanye vipi? Maanswari akagundua kuwa Mtume ataka kuwasikia wao watanena vipi, kwa sababu kilugha nyingine zile zita zilikuwa haziwahusu wao, ilikuwa wao wametoka kuwasaidia Muhajirina kuchukua mali yao. Sasa mambo yamebadilika, imekuwa ni zita za mapambano, watu 300 na watu 1000. Je, nyinyi Answari bado mutasimama kuwasaidia Muhajirina, au madamu mambo yamebadilika basi mutarudi zenu? Ndio sahaba mmoja wa Kianswar akasimama akamwambia Rasulullah, nikana kwamba wewe hatutaka sisi tuzungumze. Tumekwambia naam, nataka nyinyi niwasikie maoni yenu. Kwamba sisi tutakwambia kama Banu Israila walivyomwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun, nenda wewe na Mola wako mkapigane, sitabaki hapa hapa. Sisi tukwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila wa inna ma'akuma muqatilun, nenda wewe na Mola wako mkapigane na sisi tuko pamoja na nyinyi kupigana. Sasa utaona kuwa tofauti ya Banu Israil, wafuasi wa Nabii Allah Musa alayhi salam, imani yao ilivyokuwa na tofauti ya imani ya masahaba radhiallahu anhum. Kwa hivyo hawa naqib ni watu gani? 12 naqiban, wasimamizi, viongozi. Imekuwa maana tofauti tofauti ya neno an-naqib, kimaana kabirul qaumi, mkubwa wa qaum, mkubwa wa watu. Adhaminu, yani mdhamini, maana ya naqib. Ashahid, mwenye kushuhudia, pia ni an-naqib. Al-amin, mwaminifu, maana an-naqib. Ina naqib ina maana sifa mzuri. Ndio hata ukieleza tarehe ya watu waliopita wale wema wanazuoni utasema manaqib, utasema manaqib, manaqib yake ni gani? Yani tarehe yake mzuri ni ipi? Kwa hivyo watu 12 hawa ndio walikuwa wasimamizi wa makabila ya Bani Israili. Na utaona yafanana pia na Bai'atul Aqaba ya kwanza, Bai'atul Aqabatul Ula iliyofanywa wale watu 12 kama tulivyoeleza darasa iliyopita, watu 12 waliotoka Madina wakaya Maka kumbai Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao walikuwa ni baina kabila la Aus na Khazraj. Aus walikuwa watatu, Khazraj wakawa tisia, jumla watu 12 wakawa wao ndio pia mabalozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kule Madina, wakawa hueneza Uislamu katika moyo wa Madina. Naam. Kwa hivyo 12 hawa ndio walikuwa wasimamizi wa makabila ya Banu Israili. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kuambia kuwa waqala Allahu inni ma'akum, hakika yangu mimi niko pamoja na nyinyi. Yani sio kuwa nawapa agano ahadi ili tuwekeane kisha basi mfanye mtakavyo. Inni ma'akum, mimi niko pamoja na nyinyi, niko pamoja na nyinyi bila auni, kuwasaidia, wa nusra, na kuwanusuru. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo katika sifa zake kutoa nusra na kutoa usaidizi. Kwa mfano alipowatuma Nabii Allah Musa alayhi salam na Nabii Allah Harun, baada ya kuwapa maelekezo namna wamfanyie da'wa Firauni, kisha akamwambia innani ma'akuma asma'u wa ara, mimi niko pamoja na nyinyi wawili, ili wewe Musa na Harun, asma'u wa ara, nasikia na naona. Kwa chochote ambacho mtakifanya basi mimi nitakuwa nawasikiza na nawaona chochote kile ambacho mtakifanya. Na hii ndiyo yataikana kwa mtu ambaye tuseme kiongozi au msimamizi wa yambo, ukisha kutoa maelekezo usimamie yale maelekezo yako. Je, yametekelezwa? Je, yafanywa sawa sawa? Sio wewe kwa mfano utakujenga ida msikiti kwa mfano, au utakujenga madrasa au skuli au kitu chochote kile, umewapa mafundi kazi, basi upite hata siku moja kuangalia, je, wamefika wapi, waendelea vipi, simiti zimenunuliwa zile nitakazo, majiwe ni yale nitakayo. Lazima ukimpa mtu jukumu umfuatilie jukumu lafanyike sawa sawa. Ndio utaona kwenye idara yote kuna daraja tofauti. Kuna wanafunzi, wale wanafunzi husimamiwa na nani? Na mushrif. Mushrif kuhakikisha nidhamu zaenda sawa, watu wameingia kwenye fasulu kusoma, amehudhuria kila mtu, hakuna fujo. Na ule mushrif amepewa jukumu na ustadhi, na ule ustadhi naye hamuati tu ule mushrif kufuatilia, mushrif afanya kazi sawa sawa, kila kitu aendesha uzuri. Na ule ustadhi naye atasimamiwa na mudiri, mudiri naye atasimamiwa na idara, namna hiyo hiyo. Kwa hivyo ile majukumu yakisha kutolewa, lazima huwa kuna wasimamizi wa kuyaendeleza yale majukumu. Ndio kaambiwa kwa Qur'ani, kila kalima kwenye Qur'ani ukiangalia kwa makini utaona wapata mafundisho makubwa ndani yake. Hiyo tu, inni ma'akum, mimi niko pamoja na nyinyi. Fananisha na aya inni ma'akuma asma'u wa ara, mimi niko pamoja na nyinyi nawasikiza na nawaona. Kwa nini Mwenyezi Mungu kunena hivyo? Ni kupata mafundisho kuwa mtu yote akitoa kazi yake ifanywe, basi ufaa aifuatilie, je, yafanyike kisawasawa. Kisha la inakamtumus salata, hakika mkisimamisha swala. Hapa imekuja lamu la qasam, kisha na baada yake in. In ni shart, na sharti atakajawabu shart. Hapa tupata faida ya kilugha kuwa ikia lamu qasam ikashikana na in ya sharti, basi jawabu itajibu in shart, in ya sharti ama itajibu lamu qasam. Sasa taangalia ile iliyokuja mwanzo. Ikiwa mwanzo imekuja lamu qasam, basi utajibu jawabu litajibu ile lamu qasam. Ikiwa mwanzo imekuja sharti in sharti ile, basi itakuwa ni jawabu sharti ya in. Ndo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia la in akamtumus salata, kisha kaendelea wa ataitumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azartumuhu wa qadtumullaha qardan hasana la ukaffiranna. Imekuja jawabu ya lamu qasam ile mwanzo, kimana kuwa la in akamtum la ukaffiranna. Na namna hiyo hiyo ndio lugha ya Kiarabu. Kwa mfano ikiwa in peke yake, in In tajtahid, ikiwa utajitahidi, tanjah, utafaulu. Sawa, in sharti imekuwa jawabu yake. Ikiwa peke yake, kwa mfano latajitahidanna, takuwa latanjahanna. La muqasam imekuwa jawabu la muqasam. Haya, sasa sikia zote mbili, kwa mfano in tajtahid wallahi. Haya, utaangalia kwanza imekuja gani? Imekuja in, basi utajibu tanjah, utafaulu. Imekuwa jawabu sharti ya in, kwa sababu in ndio imekuja mwanzo. Haya, ikiwa wallahi kwanza, wallahi in tajtahid, wallahi in tajtahid, basi utajibu ile wallahi ya kwanza, la tanjahanna. Nafikiri umefahamu la sharti ikiwa na in sharti ile, basi utaangalia ya kwanza iliyokuwa ni ipi. Kama la muqasam, jawabu itakuwa la muqasam. Ikiwa ni shartia ile ya in, basi jawabu itakuwa ya jawabu ya sharti. Ndio Mwenyezi Mungu akaanza kutaja sasa yale masharti. Aqamtumus salata, mtasimamisha swala. Wa ataitumuz zakata, na mtatoa zaka. Wa amantum birusuli wa azartumuhum, na mkawaamini mitume na mkawanusuru. Wa qartumullaha qardan hasana, na mkamkopesha Mwenyezi Mungu mkopo mzuri. Basi la ukaffiranna ankum sayiatikum. Sasa hapo imekuwa mwanzo akamtumus salata, mkisimamisha swala, ataitumuz zakata, na mkitoa zaka, wa amantum birusuli, na mkaamini mitume. Hapa kuna faida ambayo Imamu Fakhruddin Razi ameiashiria. Anena kuwa angalia kwa nini mwanzo iye kuwa kusimamisha swala, kutoa zaka, kisha baadaye iye kumwamini mitume. Wakati kuamini mitume ni katika arkanul iman, na kutoa zaka na kusimamisha swala ni arkanul Islam, ambayo hizi ni amal na hii ni iman. Na mwanzo yafaye imani, kisha ndo iye amal. Mwanzo ni kuamini, kisha ndo kusimamisha swala na kutoa zaka. Sasa kwa nini kwanza iye kusimamisha swala na kutoa zaka, kisha baadaye ndo iye kuamini? Akajibu akanena kuwa hawa Banu Israil tatizo lao kubwa ilikuwa si kuswali na kutoa zaka. Wao tatizo lao kubwa ilikuwa ni kuamini wale mitume. Ndio utaona kwenye habari zao walikuwa wakiwaua sana mitume, wameua mitume wingi sana. Kwa hivyo mwanzo imekuelea ambao wao walikubali kusimamisha swala na kutoa zaka. Wao kuswali kwa wakiswali na wakitoa zaka, lakini wakisikia fulani, fulani ni mtumi, wakimwangalia hawamtaki, basi huenda kumuua. Watamwenda kumuua mtumi, kisha warudi waendelee na ibada zao. Ndio ilikuwa tabia zao. Kwa hivyo la kuswali na kutoa zaka ilikuwa ni kitu wakikubali wao, lakini hii la kuamini mitume ndio ilikuwa ni shida. Sasa ndio likaya baadaye. Wazartumuhum, na kuwanusuru ndio ni kubwa zaidi. Wao kuwaamini hawaamini, watawanusuru. Wao walikuwa wakiwaua haswa, badala ya kuwanusuru na kuwatetea na kuwasaidia, wao walikuwa wakiwaua haswa. Waqartumullaha qardan hasana, na mkopeshe Mwenyezi Mungu mkopo uliokuwa mzuri kabisa. Na mwanzo amekuya zaka, kisha amekuya kumkopesha Mwenyezi Mungu. Kumkopesha Mwenyezi Mungu ni kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, kutoa sadaka. Ile zaka ni faradhi, kutoa sadaka si faradhi. Kwa mwanzo amekuya faradhi, kisha amekuya sunna sadaka. Na kumkopesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumkopesha mwanadamu mwendani wako aliyokuwa na shida. Mtu amekulilia shida, aomba deni kwako, basi umpe lile deni ambalo ameliomba kwako. Na wakati mwingine sadaka, kumkopesha mtu huwa ni bora kuliko kumpa sadaka. Kumkopesha mtu wakati mwingine ni bora kuliko kumpa sadaka.
Kwa sababu mtu paka kumkopesha ule mtu huwa ana shida sana. Mtu aweza kuja kwako akuomba, bwana nipe na mimi 100, kampa ile 100. Sasa kwa labda ana 200 mfukoni, ile 100 ukimpa usipompa basi hana habari, ukimpa sawa, usipompa sawa. Lakini mtu akaya kwako kwamba tafadhali nikopeshe na mimi 100, mpaka utakopeshwa, kwa maana yeye hana chochote mfukoni, ndio atakaye kukopeshwa. Kwa hivyo kukopesha, wakati kukopesha ni kumsaidia mtu ambaye ana haja kubwa zaidi kuliko leo ambaye utampa sadaka. Na kukopesha kwa ina fadhila ndani yake, kuna na kumsubiria ule mtu bado amemkopesha, utapata thawabu zaidi kama utakuwa na subra na yeye. Ndio hiyo hasanan, deni lilokuwa zuri. Amekwambia mwisho wa mwezi atakulipa, mwisho wa mwezi umefika hayakulipa, ukawa na subra, ukampa tena muda. Umefika mwezi wa pili hayakulipa, ukawa tena na subra. Kila ukisubiri thawabu waongezewa. Tofauti na sadaka. Sadaka ukisha kumpa ile shilingi 100 ishapita, basi ushapata thawabu zako, ishamalizika. Lakini hii kila ukisubiri thawabu waongezewa. Umemsubiri mwezi wa pili, thawabu imeongezeka. Mwezi wa tatu thawabu imeongezeka. Mwezi wa nne thawabu imeongezeka. Baada ya miezi 10 ukapitisha, basi nimekusamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, umpata na thawabu tena aina nyingine ya tatu ya kumsamehe. Ndio kaambiwa kuwa kukopesha wakati mwingine huwa ni bora kuliko kutoa sadaka. Na qardhan hasana ndio hiyo, kumkopesha mtu mkopo uliokuwa mzuri, usimtiriri na kumshambulia na kumtangazia mimi nakudai hivi hivi. Madamu mtu ameahidi kuwa atakulipa basi umsubirie. Lakini kumtangazia kwa watu au kumkejeli mbele za watu au kumfanyia makruhi wa si katika qardhan hasana, itakuwa imetoka katika qardha. Ile deni litabakia pale pale, deni lako ni haki yako, lakini sifa ya hasanan itaondoka, itakuwa si nzuri tena. Kama Imamu Abu Hanifa amepokea katika habari zake, ilikuwa darasa akipenda kutoka kwenye nyumba ya jirani nje, ambapo kulikuwa kuna kivuli kizuri, na akitegemea ukuta wa jirani yake, hapo kuna kivuli kizuri, basi akisomesha. Kisha yule jirani akataka mkopo kwa Imamu Abu Hanifa. Imamu Abu Hanifa akampa mkopo. Siku ya pili yake Imamu Abu Hanifa aketi tena pale kwa jirani, akazunguka upande wa pili. Mwanafunzi wake mmoja ambaye ayua kuwa amekope, ule Imamu Abu Hanifa amempa mkopo yule jirani, akamwambia mbona umetoka hapa na wakati ndo umeshakuwa karibu na yeye mpaka umemkopesha huyu jirani, si uendelee kuketi? Akamwambia naam, hilo mkopo ndo nimefanya mimi niondoke. Pale mwanzo ilikuwa nikiketi kwa kivuli chake kwa nia kwa yeye, kwa kuonekana kwa yeye anifadhili mimi, yeye anifadhili mimi kwa kuniruhusu niketi pale kwenye kivuli. Lakini sasa nikiendelea kuketi pale itaonekana mimi namfadhili yeye kwa sababu nimemkopesha. Yaani nimeketi pale kwa sababu mimi nilimpa senti za mkopo. Kwa hivyo sitaki tena kuketi pale kwa sababu ile sifa ya qardhan hasana sitaki iondoke. Ufahamu wanazuoni walivyokuwa na kutaamali mambo na kuzingatia kile wanachokifanya kwenye maisha yao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamwambia anayesimamisha swala na akatoa zaka na akaamini mitume na akawanusuru na akamkopesha Mwenyezi Mungu mkopo uliokuwa mzuri, yani akatoa fi sabilillahi, malipo yake la ukaffiranna ankum sayiatikum, basi hakika hakika nitawasamehe makosa yao maovu yao, wala udkhilannakum jannatin tajri, na hakika hakika nitawatia katika mabustani, yani pepo, tajri min tahtiha al-anhar, ambayo yapita chini yake mito. Na pepo twaiua, pepo imeelezwa sana kwenye darasa tofauti tofauti, na nyinyi mwaisikia tofauti tofauti, lakini namna mnavyoisikia ma la ainun Wala udhunun wala khatara ala qalbi bashar. Pepo namna mlivyoisikia, namna mtakavyoisoma, namna mtakavyoifikiria, basi sivyo hivyo, ni zaidi na zaidi. Kila utakavyoisikia pepo au utakavyosoma kwenye vitabu au siku ukaketi tu ukafikiria pepo labda itakuwa hivi itakuwa hivi, kila unavyofikiria ni zaidi. Hata ukaangalia kwenye ma TV ukaona watu wanavyoishi kwenye ulimwengu mwingine huko, watu wanavyofanya starehe kwenye ulimwengu huu wetu, hata si ulimwengu, au tuko mwisho mwisho wa ulimwengu huku, lakini kuna watu ndio wako kwenye ulimwengu huko. Amu ni ulimwengu ama hola ni ulimwengu hola. Kuna watu wako ulimwenguni huko, utafikiri una ulimwengu umegawanywa sehemu mbili, au labda ni ardhi mbili tofauti ukiziangalia. Sasa ukaangalia kwenye ma TV watu wanavyoishi, ukaona basi pepo itakuwa namna hii, ewe ni zaidi na zaidi na zaidi hayo. Kwa hivyo hata nikielezea pepo mwisho nitamaliza kuna na basi ni zaidi ya hayo. Nikaanza kuisifu pepo kisha mwisho nitamalizia basi hayo nilowaambia ni nini? Pepo ni zaidi ya hayo. Kisha Mwenyezi Mungu akawatahadharisha, faman kafara ba'da dhalika, mwenye kukufuru baada ya hayo, yani hayo maagano, minkum, miongoni mwenu, faqad dhalla sawaa sabil, basi amepotea ndia iliyokuwa ya sawa. Yani ikiwa mtu amekufuru kabla ya maagano atahesabiwa amekufuru, ni sawa amekufuru, lakini kukufuru baada ya maagano ndo kukufuru uovu zaidi, ndo kukufuru uovu zaidi. Maanake kabla hujaagana na mtu ukafanya ya kinyume, kabla hujaagana naye sawa, utaambiwa umefanya mambo ya kinyume, lakini baada umeketi naye mkazungumza, mkaagana, mkafikiana, kisha ukafanya ya kinyume, basi ndo utaambiwa umefanya maovu zaidi na zaidi. Ndo hawa sasa mwenye kwenda kinyume akakufuru baada ya maagano haya, basi hakika amepotea ndia iliyokuwa mbovu zaidi. Alhamdulillah, tutakoma hapa aya hii ya 12, na leo tunaye hapa al-akh Sayyid Muhammad Fauz Ar-Rudaini. Huyo alipokuwa Mombasa tulisoma pamoja kwa Ustadh Sheikh, tulipokwenda pamoja kusoma na ustadhi wetu alipokuwa na afya yake ilikuwa akienda Mombasa na kurudi Amu, sio? Sasa kila akienda Mombasa, basi katika wale alikuwa akiwasomesha Mombasa ilikuwa ni Alakh Said Muhammad Fauz pamoja na ndugu yake Said Fayyadh na wanafunzi wengine waliokuweko pale. Na yeye walillahi alhamdu katika walotanganya elimu ya fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Kisekula yamesoma mpaka sasa amekuwa ni wakili. Wakili yule mwenye kusimama kotini kutetea. Na masomo ya dini walillahi alhamdu ni katika watu waliosoma katika wasomi wa da'wa na kutoa irshadi kule Mombasa. Ana nidhamu zake za khutba misikiti tofauti tofauti, na ile darsa ya Ustadhi Shekhe ana darsa yake Masjid Nur Bondeni Mombasa. Basi Said Muhammad na ndugu yake Said Fayadhi ndio waiendeleza darsa ya tafsiri kila siku ya Juma Mombasa. Hapa Riyadh darsa ya Jumatano, kule Mombasa darsa ya Ijumaa, sio? Basi darsa ya Ijumaa ya tafsiri yeye ndio aiendesha akisaidiana na ndugu yake Said Fayadh. Kwa hivyo inshallah bado dakika 3 kuadhiniwe, kisha kutakuwa na dakika 15. Tutamwachia yeye hizi dakika kama atapenda kututilia taaliki haya tuliyozungumza, au ana nasaha kwa wanafunzi atawapa, basi majali ni majali yake, atayua namna Kutufaidisha kwa dakika hizi 18 zilizobakia. Au Mombasa ungeadhini kwanza, bora ungeadhini sio kianza.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Mpaka dakika 5, sio mpaka kasoro dakika 5 ama kamili.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wattaba hudah, thumma amma ba'd. Kwanza kabisa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutujumuisha sisi na nyinyi katika mahali hapa patukufu ambapo kwamba ndugu yangu mkubwa akinikubalia kufanya mzaha na yeye, ni mahali ambapo kwamba ni peponi, umethubutu kuwa ni peponi na kumepata bishara ya ulama kuwa ni peponi. Kwa hivyo jawabu moja kwa moja swala lake itakuwa kuna pepo huku Amu au kuna dunia huku Amu, namwambia bali kuna pepo huku Amu. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema yeye, idha marartum bi riyadhil janna fartau, mukipita pambizoni mwa mabustani ya peponi silisheni katika hayo mabustani. Wakamuuliza wama riyadhul janna, katika hadithi maarufu, ni gani hayo mabustani ya peponi? Akawaambia ni hilaqu dhikri au hilaqul ilmi, ni mikusanyiko ya dhikr, na hakuna dhikri kubwa zaidi ya kudurusu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hilaqul ilmi, na hakuna elimu zaidi ya kukidurusu bado kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi kama hii ndio ilomfanya Sayyidina al-Imam al-Qutb al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi msikiti wake wa Seyun akauita Masjidu Riyadhil Janna, msikiti wa Riyadha, yani msikiti wa mabustani ya peponi. Na jina la msikiti huu likachukuliwa kutoka kwa jina la msikiti ule wa Seyun.
Huu pia ukaitwa Masjid Riyadhul Janna. Kwa hivyo ni bishara hii, insha Allah Mwenyezi Mungu aisadikishe ya kuwa tuko katika mabustani ya peponi hapa tulipo. Na tukiwa kwenye siaki hiyo hiyo ya pepo, kuna taamulat ulama wamefanya kama alivyotafadhal Sayyid Bakathir, kwa kuna taamulat ulama walikaa wakapeleleza hizi aya za Qur'ani na wakapeleleza maisha yao na watu na muamalat, kama mfano wa kisa cha Sayyiduna al-Imam Abu Hanifa. Sasa katika taamulat za al-Imam Abu Hamid al-Ghazali asema mambo matatu katika ulimwengu wetu huu, thalathatun mufrihatun lilqalb, mambo matatu ndiyo yenye kufurahisha moyo kikweli. Watu hufurahisha nyoyo zao kwa kila aina ya njia. Kuna watu furaha zao, yani za mioyo yao, ni kula. Oh, kila yeye vyakula vizuri vizuri ndio kufurahi kwake. Kuna watu hufurahika mioyo yao kama na dhiki na nini, pengine kwa kutumia dawa za kulevya, akachukua marungi siku ya kuchonga leo, kutoa stress. Kila mtu ana furaha zake, lakini furaha ya kifitra, yani ya kikawaida aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sayyidina al-Imam Abu Hamid al-Ghazali atuambia ni mambo matatu. Kitu cha kwanza, an-nadharu ila al-akhdar, kuangalia kitu cha kijani, kitu chochote cha kijani, na kwa upana zaidi ni kuangalia miti na mabustani. Kijani ile kipatikana, mtu akiangalia kijani huwa yuwapumbaa, yuwatoka dhiki na yuwafurahisha moyo wake. Kitu cha pili ni kuangalia almaul jari, maji yenye kutembea, ya kutuama tu, maji yale ya flow yatembea yani. Na kitu cha tatu sema upate na suhbatul khairi, upate na swahiba mzuri katika mandhari haya. Yakipatikana haya mambo matatu, kijani na miti, mabustani na maji yenye kupita, kisha uwe na usahibu mzuri pale, rafiki yako, jamaa yako, mke wako. Hii ndio kamali ya uzuri na kufurahika moyo. Ameitoa wapi Sayyidina al-Imam Al-Ghazali? Ameitoa kwenye aya zote zinazoeleza pepo. Pepo kuna mambo yote humo ndani, hata sisi tu kama tulivyoelezwa hapa kaida ya peponi. Lakini katika takriban aya zote kubwa zinazoeleza pepo ni kama aya hii, ni jannat tajri min tahtiha al-anhar. Na nyingi sana baada ya kuwa ni jannat, ni mabustani ambayo kwamba chini yake yapita mito, pia imeambatanishwa lahum fiha azwajun mutahhara, na ndani yake kule wanawake wazuri, na zauji ni pea ya pili. Kwa hivyo hata mke atakuwa na mume mzuri, yani atakuwa na sahiba mzuri ndani yake. Sasa baada ya kutaamal hizi aya za kueleza pepo, ndio Sayyidina Imam Al-Ghazali akatuambia kana kwamba ni kaida hii Mwenyezi Mungu amemuumbia binadamu ndani yake ya kuwa kinachomfurahisha kikweli ni haya mambo matatu: miti na mabustani mazuri na maji yenye kupita, na apate na watu masahiba zake au wake zake wazuri yupo nao katika mandhari hii. Na ndio maana sijui kama mpaka sasa iko culture hii, lakini zamani watu wakienda mandhari kule, hata na walimu zao wakifunga madrasa wao waenda mandhari. Kwa kule mandhari ni shamba, mahali kwenye kijani, kwenye green nzuri na maji pengine ama baharini na mfano kama huu. Kwa hii ni katika faida za hii aya Sayyidina al-Imam Al-Ghazali. Katika faida za hii aya pia ni kuwasisitiza sana ahadi, na ahadi ukiangalia kipima tu kiakili aliyotupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila kitu chetu katika hii dunia ni ahadi baina yetu.
Hakuna kitu chochote ambacho kwamba hakina ahadi ndani yake. Hata ulama wale almustaghribun, ulama wa kizungu au waliokaa maphilosophers, wakatuambia maisha yetu yote haya yako ni kana kwamba ni mkataba mmoja mkubwa wauita social contract, lakini kila mtu katika hii dunia kana kwamba una ahadi naye, ahadi ya kuwa utachunga heshima yake, ahadi ya kuwa hutoiba, hutopora mali yake, ahadi ya kuwa utachunga mwili wake na kila kitu chake. Ukioa wewe, uzawijuka alama amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan, ni ahadi ile, umemchukua yule mke kwa ahadi. Ukifanya biashara na mtu mmekeana mkataba, ni ahadi. Kwa hivyo kila kitu, imamu akiswalisha hapa ni ahadi kwa maamuma wake, mwalimu akisomesha ni ahadi kwa wanafunzi wake, wanafunzi wakija kusoma wamewekeana ahadi na mwalimu wao. Kwa hivyo aya hizi za ahadi ziko sana ndani ya Qur'ani, ni kwa sababu kila kitu chetu ni ahadi. Na taamal, hii ni katika taamulati pia kali sana na nzuri. Mwenyezi Mungu alipokuwa akimueleza Sayyidina Ismail alayhi salam, wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Hapa Mwenyezi Mungu ameanza na sifa hii wa mkumbuke, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkumbuke katika kitabu, wadhkur fil kitabi Ismail, mkumbuke Nabii Allah Ismail. Lakini sifa yake aliyoanza ya kwanza ni hii sifa ya kutekeleza ahadi, innahu kana sadiqal wa'di, alikuwa ni ukweli waadi wake. Akitoa waadi kwa nitachunga ahadi hii au nitakupa kitu fulani, kama tulivyoelezwa hapa, alikuwa akitimiza waadi wake, ni wa kikweli. Kisha sifa ya pili ndio wakana rasulan nabia. Kwa hivyo ni kana kwamba Mwenyezi Mungu amekadimisha sifa hii ya kuchunga ahadi na kutekeleza waadi, atasdiqu bilwa'di, kushinda hata sifa ya utume kwa Nabii Allah Ismail. Kwa hivyo ni kitu kikubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu amechukua ahadi kwetu, bali na kwa mitume kabla yetu katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aya maarufu, wa idha akhadhna mithaqa an-nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Kwa hivyo ahadi hii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atutaka sisi tuichukue ya kumfuata na kumnusuru mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilichukuliwa kwa mitume kabla yake. Na ukiichunguza hii aya pia ina uzito wa kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahadi yachukuliwa kwa mitume mwanzo, kuwa akija Mtume Muhammad mtawacha yale yenu, mtamfuata yeye na mtamnusuru, kama ni kupigana mtapigana naye, na mumekiri kwa hili, ndiyo tumekiri. Kisha angalia hichi kipande cha mwisho, Mwenyezi Mungu anamwambia qala fashhadu wa ana ma'akum minashahidin, basi shuhudieni na mimi ni pamoja na nyinyi. Hii maia iliyoko hapa katika wanaoshuhudia. Yaani Mwenyezi Mungu katika ukubwa wake, katika jalali yake, katika utakatifu wake, hata hasemi wa ana ma'akum shahidan, na mimi niko pamoja na nyinyi, lakini shahidi kivyangu, wa ana ashhadu ala dhalik, na mimi nashuhudia. La, Mwenyezi Mungu katika ule ukubwa wake yuajitia katika maia ya mitume wake, wa ana ma'akum minashahidin. Ulama wasema hii kipande hichi cha hii aya na hii aya yote ni katika aya zinazotujulisha kuwa hata sisi tukimsifu mtume namna gani, hatuwezi kumsifu kama alivyomsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hili ni faida moja. Faida ya pili katika hii aya pia ni umuhimu wa huu mfumo wa nukaba katika uongozi. Huu umeanza na Na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mitume wake waliwawacha an-nuqaba, waliwawacha wasimamizi, representative. Baadaye ukisoma tarikhi za uongozi wa kilimwengu utaona baadaye ndio mfumo ulikuja kwenye huu ulimwengu wa kimagharibi, na kama huku kwetu ndio kuna wabunge na chini yao MCA ya kuwa atasimamia mambo yao yule MCA, na ni kwa sababu haimkiniki kiakili kila mtu asikizwe rai yake, lazima kuwe na mtu ambao kwamba atawasimamia rai hawa wengine. Kwa hivyo mfumo huu ulianzwa na Uislamu na ulianzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ndio aliouweka hivyo hata katika masala ya dini, na mfumo huu bado waendelea. Katika hadithi sahihi, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuambia la yaqumu amru hadha ad-din, la yaqumu amru hadha ad-din hatta ya'ti ala an-nasi 12 khalifan, jambo la dini hii halitosimama mpaka wazuke waje kwa watu makhalifa 12. Tafsili za hadithi hii na sharhi zake hazikunduki wakati, lakini ni mfano. Basi na hata sisi tuweza kutabikisha katika maelezo waliotuambia walimu zetu na mashaikh zetu na waliotupangia dini yetu, ni kuwa sisi wenyewe kama wanafunzi na kama muridin na kama Waislamu, la budda min sheikh yusiluka ila Allah, lazima uwe na sheikh, lazima uwe na muongozi ambao kwamba ndio atakuwa kama naqib kwako, msimamizi wako wa mambo yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika misamiati ya tasawuf kunao hawa katika daraja za wilaya za mawali, kuanzia al-Qutb mpaka al-Autad wale, mpaka kunao pia an-Nuqaba na Abdal. Na atakao kufanya bahthi zaidi katika masala haya, tusisikie tu Sayyidina al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi aitwa al-Qutb, hatujui maana yake katika tasawuf, la, ina maana yake. Au usikie kwa mfano jina al-Arif billah ni tofauti na alim tu wa kawaida. Na masala haya mtu akitaka kufanya bahthi zaidi, al-Imam Suyuti ameandika risala nzuri, Al-Qawlu ad-Dal fi wujudi au ala wujudi al-qutbi wal-autadi wal-abdal. Ameandika, ametaja ndani yake an-nuqaba na an-nujaba katika daraja tofauti za mawali na ahlu tasawuf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutujumuisha katika kheri. Ni fakhri kwetu kujumuika na nyinyi hapa kama walivyojumuika wazee wetu na waliokuwa kabla yenu katika wanafunzi na waliokuwa kabla ya kina Said Bakathir katika wazee wao. Tarikhi yetu Ali Rudaini na hapa Riyadha na Ali Jamalillayl kubwa sana, toka Said Ahmad al-Badawi yeye mwenyewe kusomeshwa na babu yetu mkubwa Said Muhammad bin Abdullah Rudaini mpaka kuletwa hapa babu yetu mwenye mwadhamu wa mwenye amini kuja kulelewa hapa na kusoma hapa na kuozeshwa hapa mpaka na yeye kusomesha hapa katika wanafunzi wake Said Alwi Mzee Mwenye, Said Ahmad mwenye baba, shekhe letu Sheikh Ba Hassan katika Shuyukhul Fathi wake, na Said Ali Badawi kumsomesha babu yetu Said Muhammad Talib Ar-Rudaini, na sisi kusoma kwa shekhe letu Said Saleh Sheikh Ba Hassan. Na tangamano hili bado laendelea inshallah. Tuko hapa si kwa sababu ya yoyote isipokuwa ni kuunganisha kamba hii na kujaribu kutadaraki katika ambacho kwamba chaweza kutadarakiwa katika baraka na elimu za wazee wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ilmu na amal na nia na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wassalamu alaikum wal afwa ala al-itala.